Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hapa kwa ruhusa yako naomba nitoe pongezi za dhati kwa Daa Yanga Afrika kwa kuendelea kuupiga mwingi kuwakilisha zema taifa letu. Na hapa niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, asiyekubali kushindwa si mshindani. Mheshimiwa Naibu Spika, leo Daa Yanga Afrika wanaenda kuwakilisha taifa letu. Nataka niseme, ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Tunawaombea dua sana Daa Yanga Afrika. Lakini kwa namna ya kipekee nipongeze Simba Sports Club. Tumejitahidi sana, lakini tujipange zaidi katika ligi ya msimu ujao, tuendelee kuupiga mwingi na sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, napenda sasa kuchukua fursa hii kuwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yangu yenye maeneo makuu matano ambayo hali ya sekta ya maji nchini, mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hapa kwa ruhusa yako naomba nitoe pongezi za dhati kwa Daa Yanga Afrika kwa kuendelea kuupiga mwingi kuwakilisha zema taifa letu. Na hapa niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, asiyekubali kushindwa si mshindani. Mheshimiwa Naibu Spika, leo Daa Yanga Afrika wanaenda kuwakilisha taifa letu. Nataka niseme, ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Tunawaombea dua sana Daa Yanga Afrika. Lakini kwa namna ya kipekee nipongeze Simba Sports Club. Tumejitahidi sana, lakini tujipange zaidi katika ligi ya msimu ujao, tuendelee kuupiga mwingi na sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, napenda sasa kuchukua fursa hii kuwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yangu yenye maeneo makuu matano ambayo hali ya sekta ya maji nchini, mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.